Maji sasa tuelekee Ukambani ambapo wakazi wa eneo la Nthingoni katika eneobunge la Kibwezi Mashariki, hii ni kaunti ya Makueni, wanatarajiwa kunufaika pakubwa na huduma za kituo kidogo cha polisi cha Nthingoni kilichojengwa upya kwa ushirikiano na jamii katika eneo hilo. Brian Nzioki anatupambia makala hayo.
Makala ya NTV Mashinani leo tumezuru eneo la Nthingoni, ni katika eneobunge la Kibwezi Mashariki, kaunti ya Makueni, na ambapo sasa ni afueni kwa wakazi wa eneo hili baada ya kituo hiki cha polisi kuweza kurekebishwa mara tena. Wakazi hapa wakiwa na hisia mseto kwamba watasaidika zaidi, visa ambavyo zinashuhudiwa hapa vya utovu wa usalama vitaweza kupungua, lakini ombi lao kubwa ni kwa serikali kuweza kuongezea maafisa wa polisi hapa ili kuweza kukabiliana na utovu wa usalama. Hebu tukasikiza kutoka kwa wakazi hawa.
Tumekuwa tukijadiliana na maaskari wa area hii kutoka kwa OCS na wale wengine wote, vitengo vyote vya security. Tumekuwa tukijadiliana jinsi tunavyoweza kuimprove security area hii. Hivyo ni lazima tung'ang'ane ndio tuhakikishe wale askari ambao wanatulinda vile vile na sisi kama community tunawalinda.
Hii station ilianzishwa kwa sababu ya kupunguza hizo visa vya dhuluma baina ya watoto na wanawake. Kwa hivyo imefika ile kiwango kwamba zikapungua pungua, lakini hivi majuzi zimeanza kupanda na ikawa karibu kila siku mbili tatu kuna kisa. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuomba serikali kwanza igazette hiyo station ikuwe full pledge station, police station, ndio iweze hata kuwa na bendera, ikuwe na cell, proper cell.
Askari wale wako hapa ni wachache sana. Ni maombi yangu kama serikali kuu inaweza tuangalie, tuongezee askari, kwa sababu hapa askari ni watatu na uhalifu ni mwingi. So, hao askari wengine wanastahili kupumzika, wengine wanastahili kwenda nyumbani off. Kunaachwa na askari mmoja, na askari mmoja hakuna kitu anaweza fanya.
Kama akina mama wa eneo letu, ina umuhimu mkubwa sana, kwa maana huko nyumbani kukiwa na mambo ambayo yasiyofaa, kama vile watoto kutokulipiwa karo na baba zao, kama vile kunyanyazwa wakati tumeachwa na mabwana zetu, tunakuwa na mahali pa kupeleka sauti yetu na itafikia kwa serikali na sisi tutahudumiwa.
Kituo hiki kidogo cha Nthingoni kinatarajiwa kuimarisha usalama maeneo haya ya Nthingoni. Brian Nzioki, NTV Mashinani, kaunti ya Makueni.